Yes, leo tarehe 2 mwezi wa Juni 2023 tumepokea kama Tanzania ndege kubwa ya mizigo ambayo ni kutoka katika kampuni ya Boeing, na leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuipokea katika uwanja wa International Airport, kwa maana ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama ambavyo unaona hapa, nimekuwekea baadhi ya video clip kuanzia ilikokuwa inatoka kwa maana Marekani mpaka kuja Tanzania. Lakini good news ni Captain ama rubani ambaye ameileta ndege hiyo kutoka Marekani, ambaye ni mwanadada anayejulikana kwa jina la Neema Swai. Sasa amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na ujuzi huo, lakini pia kutokana na ujasiri mkubwa ambao wanawake wamekuwa ni wachache ambao wanaweza kuonesha kitu ambacho Neema Swai ameweza akakifanya. Ndege kubwa sana, na ukiliangalia ni lidubwasha fulani hivi ambalo kiukweli ni sifa kubwa sana kama Tanzania. Kama ambavyo unaona likitokea nchini Marekani, yes, mpaka kutua nchini Tanzania katika ndege ambazo inawezekana toka unakuwa hujawahi kuzishuhudia zikitua Tanzania, basi inawezekana hii nikawa mojawapo. Sasa ni historia kubwa ambayo Tanzania kama nchi imeweza kutengeneza. Kama utakuwa unakumbuka, swala hili hasa liliweza kuasisiwa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati ule anasisitiza ununuaji wa ndege na akasisitiza kwamba atanunua ndege kubwa moja ya mizigo, na hii Rais Samia Suluhu Hassan amefanikisha ahadi ya Mheshimiwa Magufuli kwa kukamilisha lile ambalo tayari lilikuwa limeshapangwa, au sio? Sasa nipe mtizamo wako kutokana na hiki ambacho Tanzania kama nchi tumeweza kupiga hatua katika sekta ya kianga. Mimi ni Voice of Siraji.
991. Proceed on the 15 left, 15 down 1, 1 left to the right. Call sign 10 7 7 7.
Asante, samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais, mgeni wetu amekwisha wasili Tanzania. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Asante, asante, asante. Tuendelee, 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 tuendelee.